Huwa nalipwa pesa kushare hizi information kuhusiana na kufanya biashara mtandaoni. Of course, nimechoka kuona hawa motivational speaker wanavyotuelekeza kufanya biashara kwa nadharia ambazo hawajazifanya. So endapo huna muda sasa hivi wa kusave, wa kuangalia hii video, hakikisha umesave, umenifollow ili baadaye uweze kuangalia. Kwa hiyo endapo unafikiria kuacha kazi, unafikiria ndo kuanza biashara, una pesa, huna pesa, haya ni mambo 10 ambayo unatakiwa uyapitie. Hizi step unabidi uzipitie zote kwanza kabla ya kwenda kufanya chochote kuhusiana na biashara. Okay, so unaweza uka screenshot hii video, save, I don't know, whatever you do, but this information ni very important kuzifahamu. Namba moja, unapaswa kufahamu unachokipenda ni nini, okay? Na kitu gani unakifanya vizuri na nini kitakupa pesa katika kile kitu ambacho unakipenda, unakifanya vizuri. So whatever it is, you want to sell, unataka kuuza nguo, unataka kufanya biashara, sijui kuuza coffee, whatever you want to do, chochote unataka kufanya, lazima kwanza huwa unakipenda. It's like you just like mambo ya beauty, yani lazima utafute kitu ambacho unakipenda na unakifanya vizuri, okay? Unaweza usiwe the best on it, but you are ready to learn it, yani uko tayari kukijifunza. Okay, so na ni jinsi gani unaweza kupata pesa kupitia hicho kitu. So you need to know all that stuff. Hivyo vitu vyote unatakiwa ujue hivyo vitatu kuhusiana na kile ambacho unataka kuanza nacho kama biashara wakati unatafuta wazo lako la biashara. Okay, namba tatu, namba pili, namba mbili, it's you need kuwa wazi juu ya lengo lako binafsi. Of course, tunafanya biashara kwa sababu tunahitaji pesa, tunahitaji kutengeneza pesa nyingi, okay? So whatever it is, unahitaji kujenga jumba, unahitaji kufanya chochote, maybe kutengeneza laki milioni 10 kwa per day or whatever, you need to know kwamba ni nini hasa ambacho kinakufanya uingie kwenye biashara. Like you need to make sure kwamba umekielewa vizuri ni nini unachokitaka. Okay, namba tatu nakwambia elewa jinsi mzunguko wa pesa. Okay, you need to understand how pesa inavyofanya kazi, mzunguko wa pesa like ujue ni unanunua shilingi ngapi, unatoa shilingi ngapi, yani unatakiwa ujue like mahesabu ya pesa inavyoongezeka, inavyopungua. Kwa hiyo you need to make sure kwamba kama hujui, nenda kasome, kajifunze. There is a lot of ways ya kujifunza kuhusiana na pesa, sijui kuweka ile matumizi, mapato yako, matumizi, hivyo vyote unapaswa kuvifahamu. So kama hujui, unaweza hata kuingia YouTube ukajifunza. Make sure kwamba you know, you understand very well. Okay, namba nne, unabidi ujue kwamba utafute bidhaa inayofaa sokoni. Okay, ni bidhaa gani sasa unataka kuiuza? Okay, mfano ndo umeichagua maybe ni sector of nini, unataka kuuza mambo ya fashion, so you must know kwamba like kwenye fashion kuna vitu ambavyo vina trend. So kama uko una deal kama wewe ndo vitamin like you need to focus zaidi na trending, ujue kitu gani vitu vinavyoenda na wakati. You know, kwenye fashion kama uko hauendi na fashion inavyotaka unabaki nyuma. So most of the business za fashion huwa stock zinalala usipoenda na wakati, kama utakuwa una deal zaidi na trending. But kuna ile video again like ni lazima kitu kile kiwepo, mfano maybe like underwear, under nini chupi. Unaweza ukasema kwamba maybe hizo hii ni lazima mtu avae, umeelewa? Hii ni nguo ambayo lazima mtu avae. Kwa hiyo like mimi napendea kufanya biashara ambayo like ni lazima watu wanahitaji kuliko vitu ambavyo vinaenda na wakati trending. Kwa even if niko kwenye fashion nita deal na vitu ambavyo like it's common, maybe ni official clothes kwamba zipo ni nguo ambazo ni za ofisini, so ni miaka nenda rudi watu wanahitaji ku smart when they go to their office. Okay, so you need to understand that kwamba unadili na kitu gani kina trend au ni kitu ambacho kiko chao. So, yani you need to unakuwa pale unique, yani umeinvest kwamba like no matter shuka soko lipande lishuke, ni bidhaa ambayo bado inahitajika. And namba tano, okay. Namba tano, unatakiwa ujue mteja wako ni nani. You need to understand who is your customer very well. Okay, mteja ni yule mtu ambaye unamtatulia tatizo. Okay, ni mtu ambaye yani yeye ndio unaenda kumsolvia situation. Unaweza ukawa na followers wengi kama hapa but au video ikafikia watu wengi but Sio watu wote nimeweza kuwaservice. Kuna watu wengine, yani watu na watu ambao waona hawahusiki na hawana shida ya kujua biashara, they already know biashara au they don't have any interest, hawajafikiria hata kufanya biashara kwenye maisha yao. So you need to know kwamba like maybe five people ambao wameweza kuangalia by this video to the end, those are people ambao wanahitaji kuelewa ni namna gani ya kuanza biashara, vitu gani vya kufanya kuanza biashara. Kwa hiyo those are the people ambao wako interested na kile unachokifanya. Kwa hiyo you can create content but unaweza ukafikia watu wengi au ukatangaza biashara yako kwa watu milioni 1, but maybe watu 10 kati ya milioni 1 ndio real people ambao unaweza ukawatatulia tatizo lako. So you need to make sure kwamba unawaelewa zaidi wateja wako ni na kina nani, wana umri gani, okay, na miaka 20 mpaka miaka 30 au ni watu wa miaka 50. You need to know that who are they, okay. Namba sita, you need to unajua utawafikiaje watu wako, okay, masoko yao yako wapi, where wana hang wapi, kanisani, sokoni. So you need to know where to get them. So ask them, kama hujui wanapatikana wapi, waulize. So anytime one interested na hiyo product yako, muulize anapatikana wapi. Namba saba, jinsi gani utaweza kuendesha your business. Number seven, okay, jinsi gani utaendesha biashara yako, bidhaa yako unaipata wapi, yani the road map ya biashara. Mfano kama you are buying stuff from Alibaba, unakwenda kusource au unanunua Kariakoo, yani wapi unakwenda kusource hiyo product yako, then ni namna gani kama utainunua Kariakoo utaisafirisha vipi? Okay, unaenda stock yako utaipaki wapi, and how unaenda vipi kutangaza biashara yako, na ni jinsi gani utaweza kumfikia yule mteja wako. So you need to make sure kwamba umeandika zote hizo process zako hapo chini, unajua kwamba like this is how I'm going to run this business, okay. And namba nane, jinsi ya kukuza biashara yako from maybe labda umejiwekea malengo kwamba ulikuwa unapata faida 100,000 kila siku, ni namna gani utaenda kuikuza biashara kutoka kwenye hiyo level kwenda level nyingine. So you need to have maybe kama ulikuwa una make 50,000, so you need to know like how I'm gonna double hivi hii pesa iwe vipi, so what I'm going to, ni kitu gani naenda kuongeza kasi and everything. So you need to know how you're going to unavyoweza kukuza biashara yako. And number eight, unafaa wapi? So from there ukishaweza kupitia kwa unaweza kuangalia sasa wapi unajianalysis maybe like kwenye sekta gani unaifanya vizuri, unaona wapi una fit vizuri, wapi unaenda sawa kwenye game, kwa pale ndio unakwenda kuongeza focus. So at this step 8 stage ni kwamba umeshajaribu kila kitu na nini and umeshajua kwamba like hichi ndio kitu ndio kinachoniingizia hela, hii product ndio inatoka zaidi. So hapo ndo unakwenda kuweka nguvu yako kubwa, then kule kwingine unaweza ukaajiri watu wakafanya kwa ajili yako. So that's how you're gonna monetize sasa ile nafasi yako, but at first you need to make sure kwamba kila kitu umeweza kuvihandle mwenyewe na umejua kipi kina work best for you, okay. And namba 10 sasa, ukishajua hivyo nini sasa hapa ndo unaanza kuweza kuanza kufikiria kuhusiana na brand, sijui mauzo yako yaongeze vipi, storytelling yako, uweze kuona bwana, nilianza na shilingi 10,000, this time na milioni 100, au brand yako iko vipi, au whatever, ni watu gani ambao unaweza kufanya nao kazi, umeshaanza kuchuja watu. Yani at this point ndo unaweza kuanza kufikiria sijui kuweza kutafuta jina ama show off all the stuff about the business. Kwa hiyo hii ndio stage ya mwisho ya 10 kabisa. Kwa hiyo watu wengi tunaona tunaanza mbele nyuma nyuma, so imenitake muda mwingi kujifunza kuhusiana na biashara, nimeshakosea sana, but guys, I hope this information is very important to you. I hope itakusaidia, nimekufungua kitu kuhusiana na hii information. Since I saw a lot of people ambao wananiuliza maswali, that's why nimeajibu hapa. So please, I'm begging you, let me give you some chance. Naomba uscreenshot, itakusaidia kwa baadaye, and share na marafiki na wao wapate kujifunza. And love you guys, bye bye. So comment below kitu gani unataka niongelee for the next time.